Dada yangu ni mitazamo. Mitazamo, kila mwanadamu ana uelewa wake au ana mtazamo wake. Nitakupa mfano. Tuanze kwanza kwenye mifano ya kiimani. Kuna mtu anaamini Ukristo ndo njia bora, kuna mtu anaamini Uislamu ndo njia bora, kuna mtu anaamini imani zingine ndo njia bora, kuna mtu haamini Mungu kabisa, anaona kokote sio njia sahihi, hakuna Mungu. Lengo ni nini? Uelewa, mtazamo. Kila mtu Mungu kampa mtazamo wake, yaani uwezo wake wa kufahamu mambo au kuyaendea mambo na uelewa. Sasa wenzetu wanatuambia, ambao huwa wanaamini wao ndio walienda shule kuliko watu wengine, wanasema wamefundishwa na wazungu, wanawaambia zile cells zile ambazo zinatafunwa au zinaliwa na virus huwa zina sealed zingine. Sasa virus ikiambukizwa hawezi kupenya kwenye cells. Huu ni mtazamo wa wenzetu ambao wanaamini hivyo, na maana yake virus atakuwa pale pale juu, hatimaye atakosa chakula, atakufa. Kwa ukumbe wanaamini kuwa virus wanakufa, lakini hafi virus akishaingia kwenye cell ndio hawezi kufa. Hiyo ndo mtazamo wao, lakini mtazamo wa TR Msigwa ni vitu viwili tofauti. Kuna baadhi ya damu haikopi au mtu haambukizwi kwa lugha nyingine. Na mimi kwenye kutafuta vyanzo nilisema tabaka ziko tatu. Kuna mtu anaanza na sababu ya kichwa, kuna mtu anaanza na sababu ya kifua, kuna mtu anaanza na sababu ya tumbo. Hivi ni vyanzo vinaofanya mwili uzalishe antibody ambazo zina react kwenye vile vipimo. Sasa utachagua mtazamo wa Msigwa au mtazamo wa Mwingereza na Marekani, utachagua. Irani wana mtazamo wao, ukienda andika Irani research, wao wana mtazamo wao. Kila kona kuna mtazamo wao, kila mtu ana uelewa wake. Ndio kile nilichokwambia, kuna mtu anaamini akiwa sehemu fulani yuko salama, mwingine akiwa sehemu fulani haiko salama. Ni mitazamo. Mimi nitakupa mfano wa mwisho Kigoma. Kuna imani fulani walikuwa hawataki hata sigara, lakini kila ninapokwenda niliuliza kwa sababu ni watu ambao tokea niko mdogo, yani mdogo sana, lakini nimekuta wamegawanyika. Wengine wanasema lazima tuoe mke zaidi ya mmoja, wametengeneza nyumba yao ya ibada. Wengine wamesema hapana, mke ni mmoja, wako pale pale kwenye itikadi yao. Kwa hiyo huo ni uelewa. Kwa unachozungumzia ni uelewa. Kwa unaweza ukatizama uelewa wa Msigwa unakufaa ukauchukua, au ukachukua uelewa wa mtu mwingine kama unakufaa ukauchukua, lakini muhimu ni kufanya uchunguzi wa kina ili ujue njia bora ni ipi ili uweze kupita katika safari ya maisha yako. Kwa hiyo mama yangu wa Mwanza ambao waliokuja jana Shinyanga, jibu zuri ni uelewa na utulivu, lakini nzuri zaidi ni kufanya uchunguzi mwenyewe wa kina ili uone njia bora ni ipi ya kuchukua katika safari ya maisha yako. Hili ni jambo ambalo nimeamua kukujibu katika swali ulioniuliza.